Bima Pub, urahisi wa maisha.
Ya Kariakoo na tathmini ikoje? Nyie mtakumbuka kwamba imeundwa kamati maalum na kamati hii itatoa taarifa kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa niaba ya Mheshimiwa Rais. Na je, tathmini yake ikoje? Tunaamini kwamba kama kuna jengo lililodondoka kwa sababu ambazo zitatolewa baada ya kufanya uchunguzi unaoendelea, basi very likely kwamba inawezekana si moja, yapo na mengine pia ya namna hiyo. Hizo ni anticipations. Kwa hiyo tutarejee baada ya taarifa, tutafanya kazi ambayo ni nzuri zaidi. Lakini pamoja na haya yote, nia ya serikali sio mbaya, si kuleta taharuki. Ukileta taharuki leo kuanza kusema jengo lako litabomolewa, wapo watu walafi, wala rushwa, wezi ambao watakwenda kuanza kutishia wafanyabiashara wa Kariakoo na kuonyesha wao ni mafundi waliotumwa na serikali kuanza kubomoa majengo yao. Nimeona ripoti inayosema na taarifa kwamba jengo hili ni bovu, tunataka tubomoe. Sasa ni mimi niwape tu ukweli ni kwamba jengo lile kuna mambo makubwa mawili. Inawezekana ni bovu na inawezekana sio bovu. Lakini kitu ambacho ninacho na ninachokifahamu vizuri kwenu mkijue, jengo lile lina mgogoro wa wanafamilia. Wapo mwenyewe alishafariki, lakini wakawepo wasimamizi wakagawana hisa. Inawezekana ndani ya familia kuna mtu ameshachungulia fursa na amepata mteja, na sasa kigezo, jamani, jengo hili bovu litaua watu, tubomoe na kila kitu. Na ni kweli kwamba injinia wa Ilala aliandika barua kuwaruhusu, lakini na yeye tulimuuliza, uliyemwandikia kumruhusu anaitwa nani na jengo ni la nani?
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Kuna legal procedures lazima zifuatwe. Kwa hiyo ninyi waandishi wa habari mnapopokea taarifa hizi kwamba kuna jengo kule bovu, ondokeni na taarifa kwamba mkuu wa mkoa anasema inawezekana ni kweli au inawezekana si kweli, lakini ukweli ni kwamba lina mgogoro wa kifamilia. Kwa hiyo mgogoro wa kifamilia unaweza ukapelekea hayo machache ambayo nimekushasema. Kwa hiyo don't take it as granted. Make sure unafanya reasoning ili angalau uweze kutoa taarifa ambayo ni nzuri zaidi. Na ukitaka kufahamu hayo, nipo tayari hata kuwakutanisha na wamiliki wa majengo hayo waliopata hisa ili waongee wao wenyewe na muwasikilize, alafu muwaripotie Watanzania kuhusu kinachozungumzwa. Sasa ubovu wa jengo ama kutokosa au jengo kutokuwa bovu, liliulizwa swali hapa na ndugu yetu mmoja kwamba kuna kamati za majengo. In fact, majengo haya huwa yanajengwa kiuinjinia. Huwa kuna kitu kinaitwa, kwanza kama ni kampuni inajenga lazima iwe imesajiliwa na bodi ya wakandarasi ambayo tunaita CRB. Hiyo CRB maana yake ni bodi maalum. Lakini lazima pia kuwe kuna vigezo kadhaa ambavyo vipo ili kuweza kujithibitishia kwamba jengo hilo ni zuri au bovu. Sasa majibu yanaweza kuwa hivi. Yanaweza kuwa jengo hili halikuwa bovu, ni zuri sana, lakini kilichofanyika ni kama ilikuwa kumbebesha mtoto mwenye kilo 10 mzigo wa kilo 100. Kitakachotokea, kila kitaka kusimama atabidi achuchumae. Kwa hiyo je, mtoto alikuwa na afya mbaya, alikuwa na afya nzuri? Ana afya nzuri, ila umembebesha mzigo usio wake. Lakini pia inaweza kaja taarifa kwamba jengo hili pia hata kwa mzigo wake wa kawaida halikuwa zuri, lilikuwa bovu. Kwa hiyo kwa Kariakoo na majengo mengine yote, nihitimishe kwamba tutakuwa tayari baada ya kusikiliza ripoti ya kamati halafu na maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu kupitia Mheshimiwa Rais, basi tutayatekeleza. Baadhi ya watu walikuwa wanazungumza wanasema hatuwaoni wamiliki wa majengo wako wapi? Tunataka tuwaone. Sasa nyie pia mna akili timamu. Mtu akishakamatwa akaingia kule selo, je, mnapata nafasi ya kwenda kuwahoji? Na kama huwa hampati nafasi ya kwenda kuwahoji, basi cha kuelewa ni kwamba ukamataji wa mtu yoyote hufanyika kwa taratibu maalum. Unaweza ukamuona mtu yuko hapa Ukasema huyu ndiye mmiliki wa jengo huyu, tumkamate huyu. Ukienda kwenye nyaraka, mmiliki wa jengo sio yeye. Sasa kama unakwenda kwenye legal procedures, maana yake utafeli ukienda kumkamata mtu ambaye document zake hazimsomi, lakini ni kweli ni mmiliki wa jengo, lakini evidence ni nini? Si nyaraka, si ndio jamani? Kwa hiyo itabaki tu hii ya say hajakamatwa, hajakamatwa. Je, ndiye nyaraka zinasema ndiye mmiliki? Kwa hiyo na nyinyi waandishi wa habari muwe timamu kidogo hapo ili muweze kuelewa, lakini mimi na uhakika kwamba wale wote ambao nyaraka zinawasoma walikamatwa na wakafikishwa polisi na taratibu zingine zikaendelea.
Natumia Bima Pap kwa sababu inaruhusu kuweka TIN namba yangu wakati wa kununua bima. Inafanya iwe rahisi kudai VAT kutoka TRA kwa kutumia hati hiyo hiyo ya bima. Uwezo wa kupata mkopo bwana. Hii inasaidia sana kugharimia mambo mengine ya uendeshaji hata kama bajeti inabana.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pap, urahisi wa maisha.